Erokamano ahinya. Mimi niko hapa OCM. Juisi kama hii saa ingine nanyewa kwa kijiko. Usisoe mlija. Ya wakauono. Ngoja niko OCM hoteli iko hapa Uhuru. Hii inaitwa watermelon juice. Najua hii kitu amazing. Hii inajulikana kwa Wajaluo tu. Muhaya hawezi kula hii, labda atengenezewe banana juice. Erokamano ahinya. Ngoja nitulie. Karibu ndani ya kipindi ya Futui, tutakuwa na mimi ndugu yenu Okechi Okechi Winjo Chele cha Mgiwada Poka Nyombo Poka Chamo Didi Mjaluo ambaye naishi Zanzibar. Mimi silati siendi. Na leo katika maneno yote tutakayoyafanya yatakuwa kama kawaida, si mnajua WAKUKURUPUKA Tanzania yetu, mutafiti, familia ya Kikongwe, alafu tunamalizia mjini. Mjini kama umechelewa kuja usije. Awakauono. Karibuni, mimi naendelea kupiga juisi hapa OCM Hotel. Ndio hivyo. Sasa nikwambie kitu. Hivi mna taarifa kwamba WAKUKURUPUKA kapigwa marufuku kutokana na lugha anazositumia kwenye mota?
Mimi bana naendelea hapa na kule Bukoba pale Katerero pale kwa chini nimeweka branch. Amugembe nimeweka branch. Lakini ule wa Kaisho, ule mradi wa Kaisho unanisumbua sumbua kidogo.
Vipi kwenye hela, unaona hela inaingia au hamna?
Ase mwezi wa saba ni mgumu mdogo wangu. Huu mwezi tulioingia nao ni hatari.
Sasa
Yaani si ndio mwaka wa fedha wanaita. Yaani hali ni ngumu hivi hatari. Kila mtu unayemfuata, umemfuata Zongi hamna. Stewart hamna. Sijui wewe mpaka Mwambepo amekimbia mjini hapa.
acha basi.
Swala hela. Nenda.
Umesikia Sharobaro? Hivi unaweza kuamini mpaka sasa hivi sijala.
Ujala, kalete chips pale. Kapata ile chips iko pale.
Hebu hapo kweli.
Nenda hapo wewe kwenye ofisi hapo.
Sije nikafika
Nenda kapata chips.
hapo ukaanza kuleta
Hebu nenda basi chapu. So ujala.
Shalo!
Niko bwana. Cha usiku.
Nimechoka.
Wewe sultama, nakaa uje uone.
Nikae hapa. Nikawa kibovu mara mama. Kwani ungeniambia tu ni kibovu mimi ninge nani hiki. Haya nimeijia manani haya.
Umelizika sasa kuvunja kiti changu.
Sijakivunja. Wewe unaona ni kibovu. Nimekwambia jamani ungeniambia kibovu.
Mama Bonge anaendeleaje?
Ah, ana nafuu saa hizi.
Afanye mazoezi naye mnene sana.
Nakwambia dokta kilo 100 na kitu amekuwa ng'ombe.
Pressure imeshakuwa pressure. Wewe chips unaidia huko au?
Kwa hiyo ndugu yangu ameambiwa nikaoshe jiko.
Malanda. Mambo ni magumu. Toka asubuhi hapa.
nimeenda bana
Toka asubuhi sijala, sijauza. Hamna.
Hujauza mnaagiza chips.
Hii nimekopa kwa mama sikurudi.
Na kaka Chombali. Wewe una madonda ya tumbo, mbona unakula pilipili?
Yana kuhusu. Mbona nisimamia?
Eh?
Tumesema nichukue nini?
Nani?
Wewe umesemaje kitu?
Umefanya kazi au?
Umeniambia umesikia?
Ni acheni ugomvi, acheni ugomvi bana, kugombana
Umeniambia
Jimmy nitakupiga kofi.
sio kuzuri. Acheni ugomvi.
muda ule umeniambia japo afu sasa hivi
Tu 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 tu.
Shalo.
Kula sasa.
Ila Shalo.
Mne.
Kwa hiyo unanipa au nisubiri umalize kula?
Wewe kachukue kule. Haya ni mbali, ningepata mtu hata kunishauri.
Nikushauri nini?
Biashara yangu inavyoenda.
Mtafute Okechi, mtu mzima dawa. Nasema mtafute Okechi, mtu mzima dawa.
Acha basi we bwana.
Wewe umekaa tu hapo unashangaa shangaa na hawa vijana unafikiri utatoboa. Tafuta Okechi, mtu mzima dawa.
Wakati huyu.
Okechi huyu Mjaluo.
Huyu mzambao kama mimi.
Mtu mzima yule.
Utanisaidia eh?
Mtu mzima dawa. Umekaa tu umezubazubana na hawa vijana unafikiri wataongea nini na wewe?
Wacha. Sasa namuingiaje sasa?
Wewe nenda ongea naye yule muelewa. Mtu mzima yule.
Eti?
Unahangaika mara si nini nini unatafuta waganga. Mtu mzima dawa.
Basi sawa. Kocha hapo ananisaidia.
Ala.
Hesabu iko sawa hiyo bosi.
Ikoje?
Iko sawa.
Hapa mimi naona kama kuna changa la macho.
Kwa nini?
Hii mbao atosi, sikia. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
10.
1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10.
Umeruka tatu hapo.
Hii si ni empty, hii si ni ile ya kukinga. Bwana, hii ni ile ya kukinga hii. Sawa?
Eh?
Sasa tunaanza huku. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3. Hapa asubuhi alikuwa ngapi?
Hiyo hiyo 23.
Alikuwa 25.
Naambia Shabani, upo vizuri?
Nipo ndugu yangu. Ngoja kwanza na kaunti hesabu.
Okechi.
Karibu kaka.
Huyu ni jirani. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Ah.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Unahitaji huduma?
Unaona? Hapa 3.
Bwana, mimi na shida kidogo.
Ngoja basi, hii ni biashara.
Sawa, mimi shida yangu ni ndogo tu.
Tafadhali, biashara sio
Mimi nipe kidogo tu, kidogo tu mimi niondoke.
nini?
Akabazi.
Nini?
Lugha gani hiyo?
Wewe tupishe, tulikuwa tunaongea matajiri, sisi tunamiliki mitaji ya mbao.
Kaka, ni sawa, niko hapa.
Wewe si ni mfanyakazi? Sasa tupishe tukiwa naongea na bosi wako. Mimi naagiza mbe nani Iringa mimi mbao.
Karibu.
Sawa? Ah, usinihudumie mimi Kyela Mbeya kule naagiza mbao.
Ngapi unahitaji? Haya, sawa.
Sasa niache niongee na bosi wako basi.
Sawa bosi, sawa.
Ah. Yaani Okechi we, mimi na shida moja. Sawa? Mimi nisaidie tu unachotumia kadogo tu.
Nini?
Akabasi kidogo tu. Hata kama nikakuoga, kakuchoma au kufanyaje mimi fresh tu. Nisaidie rafiki yangu.
Anajua mpaka sasa hivi sijaelewa.
Nipishe kidogo basi. Na nakuwa sina uhuru wa kujiongelesha.
Na nikaa kule, naenda kule ofisini na
Sawa sawa.
Nakuwa sina uhuru mimi wa kuongea. Mimi ni tajiri.
Sawa bosi, sawa.
Sawa? Mimi ni tajiri na hela.
Sawa bosi.
Naagiza semi 10 mimi za mbao.
Bosi uko vizuri bosi.
Wewe unaweza kaagiza, anaweza kaagiza mbao nani?
basi bana, wewe tu
Iringa Makete wewe. Unaweza Makete wewe. Mimi naagiza semi 15.
Bosi uko sawa. Hauna baya bosi.
Toto vipi? Wewe unajua Makete wewe? Unajua tutapata hasara gani sisi?
Nini?
Watu ambao. Bwana wewe. Mimi nina shida tu, nipe kama ni ya wewe unatumiaga ipi ya kuchoma ya kuogea?
nini?
Ah, bwana wewe unakuwa kama hujui bwana na wewe naye bwana. Wewe unachoma muda gani? Au unapaka kwenye, kwa sababu kuna watu wengine nilienda mimi juzi Kasulu nikapewa kwa kwenye nani? Kwenye mafuta kwamba wateja wanakuja chapu. Lakini nimegonga mwamba. Umeona? Nikaenda hapa Uzira Yombo nikapewa ya kuweka kwenye maji, wakaniambia bana ogea nje, nikaogea nje lakini nimekwama. Haya, fanya jambo rafiki yangu.
Mimi sijakuelewa, ni ukaogea nini? Sasa si uende ongea sasa kwa dawa ya nini?
Si dawa. Kwani wewe mpaka mzigo wote huu na huu. Kumbe unatumia dawa. Mimi nipepo kadawa kidogo na mimi nikaogeepo.
Nani alisema? Halo, unajua
Cha usiku kaniambia kabisa kwamba unatumia dawa. Kwa hiyo kwa hiyo nipepo dawa na mimi kidogo ning'ang'ana.
cha usiku? Cha usiku gani? Yule dada anakujaga kuomba mipalapalangala ile ya kuasia moto.
Huyo huyo maranda yake. Sasa ile anauza maji pale Makande. Makande, cha usiku Makande. Hata cha usiku Makande mtoto Big Bite. Wewe mara chapu kidogo.
Ndio ananitangaza mimi hivi.
Umemaliza. Wewe bwana, hiyo masuala ya dawa ni kila mtu. Mimi mwenyewe dawa naoga mia tatu.
Mimi hiyo kitu amona. Mimi na
Wewe ni jirani yangu, tunafanya biashara pamoja.
kwani nimekataa?
Ah, nielekeze kwa huyo mganga yuko sehemu gani?
Mimi sina mganga wala sijawahi tumiwa dawa. Mimi natumia blade. Umenielewa?
Unajua bwana, sikiliza, wewe rafiki yangu. Nipe dawa. Tena huyu.
We Mjaluo.
Tena huyu hapo sasa.
Wewe
Mjaluo, shikamoo.
Chau, njoo njoo weka kwa hapa sasa. Weka hata kwa hapa.
mili hapa.
Mwenzangu nishaivisha kande hapa na nikupimia la shilingi ngapi baba?
Tayari?
Na njoo kwanza, kuna kesi hapa.
Hamna kesi, mambo ya kawaida na wewe bwana.
Na leo nimechanganya na utumbo.
Nani ajui bwana?
Wewe tulia basi. Si wewe umeleta mada?
Ah. Chau we.
Leo nimechanganya na utumbo, karanga, pilipili hoho.
Tanunua tu. Sawa.
Ah.
Wewe mili hapa mama, habari yako nyumbani.
Shikamoo kwanza. Safi na wewe naye.
Mekande vipi?
Umeshatoka nimechemsha?
Yaani pale ulivyonipa ile taarifa. Ah, nimekuja chapu. Biashara iendi, sio kwamba biashara iendi.
Eh.
Sasa kweli cha usiku.
Eh.
Ah, sio kweli, usimkonyeze.
Mimi si mkwenye.
Wewe nipe dawa, mambo mengine yaendi.
Mbona sijaelewa shida nini?
Si dawa.
Wewe kweli mimi cha usiku, mimi ulishaona mimi naenda kwa mganga. Mimi.
Kwa nini? Kwa mganga?
Wewe si nimemwambia huyu kwamba mimi natumia dawa. Mimi na biashara yangu eti naenda kwa mganga na napewa dawa. Kwa hiyo yeye ni mugawie dawa.
Nimekwambia Okechi anaenda kwa mganga.
Mimi nisikize basi kidogo. Mimi nilichomfuata nimwambia nipe taka kuoga. Akabasi kidogo tu.
Shalo, nimekwambia Okechi anaenda kwa mganga.
Usimeniambia Okechi mtu mzima dawa?
Yo, Shalo ni muongo, ni muongo.
Au umeniambiaje? Kama sina dawa huyu.
Puh! Shalo.
Cha usiku. Wewe umeniambiaje? Si umesema kwamba huyu ana dawa au hujasema pale?
Yaani unajua
Utakuwa unaacha kuja kuchukua maranda nyumbani kwangu, ofisini kwangu.
Shalo nisikilize.
Utaacha kuchukua maranda.
Ah, ngoja, shida ni nini? Susubiri nikueleweshe. Ah, Shalo ni muongo jamani. Yaani unajua shida ni moja. Mjaluo samahani nisikize. Kwanza mimi na wewe tunaheshimiana sana.
Ndio mimi nashangaa wewe wa kunitangaza mimi kwa ulinikuta wapi mimi naoga uchi?
Yaani tunaheshimiana kuliko unavyofikiria. Shalo, mbona unanitia aibu? Huyu baba namuheshimu. Yaani hata ingetokea hapa akidondosha kitu.
Hivi naona nibadilikia au?
Ngoja nikwambie, Mjaluo babangu.
Naam.
Huyu nimeenda pale kwake kuokota vile vipalapala kama kawaida, nikapiga zangu kande. Nimemkuta analalamika maisha magumu.
Ni kweli mambo yaendi.
Sawa eh? Biashara haiendi, toka ameleta mzigo mezani umejaa. Nikamwambia hivi, unapohangaika story na vijana, tafuta mtu mzima Okechi. Okechi mtu mzima dawa.
Sasa tayari.
Tunaelewa eh? Ngoja nikueleweshe.
Wewe nipe kadawa yako nimalize.
Maana yangu ni kwamba unapo kwamba kusema mtu mzima dawa, yani atakuja akushauri, atakwambia bwana, biashara tunafanyaga hivi, tunafanya hivi. Yaani hata kama ndio maana yangu kwamba hata kama una mzigo mzito nyumbani kwako, ukija kwa mtu mzima atakushauri vizuri.
Kumbe ndio hiyo.
Sasa ama kurupuka huko ulikotoka na gauni lako hilo, shauri muongo.
Hili sio gauni.
Gauni
Tuko wawili mimi na mtema.
Sasa
kwenda
Sawa? Tuko wawili na Faza Mtema.
kama ni sawa.
Watu kaniambia ni gauni, hili ni gauni. Ni gauni hili.
gauni gauni.
Afu wewe mwanamke unanitafutaga maneno wewe. Cha usiku unanitafutaga maneno.
Wewe usinisonte.
Utanifanya nini wewe?
Wewe utanifanya nini?
Utanifanya nini?
Wewe utanifanya nini?
Una ujasiri gani wa kumsukuma mwanaume wewe?
Acheni basi.
Wewe utanifanya nini? Wewe utanifanya nini?
Unajiamini vipi wewe?
Hey, utanifanya nini?
Halo, hemu tulieni basi.
Unajiamini vipi wewe?
Unajiamini vipi?
Cha usiku.
Wanafikiri kupika kande likaiva mchezo. Mimi nakupasua.
Hawa wanawake waambie wanajiamini vipi?
Wewe.
Niko kwa kweli.
Nataka nikwambie hivi, Tanzania ilianza ina mikoa 14, ikaongezeka ikafika 16, ikaongezeka ikafika 21. Je, unajua Tanzania sasa hivi ina mikoa 27? Sasa unakataa nini? Yaani watu wengine ni wabisi. Hebu angalia huu mkoa mpya sasa ambao umetokea huko, ni mpya kabisa, na ndio hapo hapo sasa kituko ameibuka.
Habari si.
Sorry.
Salama.
Naitwa Hakimu Ruta Shobya Sharobaro wa Kisheria. Mmenielewa? Karibuni sana waombaji ya kwa kesi ya mirasi, sio?
Asante. Ndio.
Tumekutana tena. Sasa mahakama yetu ina mfumo mpya unaitwa TTS. Ni mfumo wa yani elektrolojia imekuwa hivi hatari. Sawa? Kwa hiyo mahakama yetu hii au ukumbi wetu huu unarekodiwa, maneno yote tunayozungumza yanarekodiwa, baada yake yataandikwa kwa maandishi kutumia mfumo wa TTS. Umeelewa?
Ndio.
Mheshimiwa Hakimu, samahani hapo sijaelewa. Kwa hiyo wewe uandiki?
Mimi siandiki, maneno yote yanarekodiwa. Baada ya hapo sasa itachakatwa, yanakuja ni maandishi. Hatuandike, tutumii makaratasi si mawili, hamna. Kwa kweli tumeendelea. Umeelewa?
Ndio.
Kingine cha kuongezea, ukumbi huu ni kwanza ni sound proof. Sauti haitoki nje. Tunayoongea humu ndani ni humu humu ndani. Umeelewa?
Ndio.
Basi naomba niwakaribishe waombaji. Nianze na cha usiku, cha usiku.
Nipo mheshimiwa.
Karani Mkombe,
Naam mheshimiwa.
naomba umwapishe. Naomba silence please. Kumbukeni maneno yote haya yanarekodiwa. Minong'ono hairuhusiwi ndani ya mahakama. Mmenielewa? Haya, cha usiku, cha usiku.
Ndio mheshimiwa.
Simama pale. Upande wa kama upande wa shahidi. Umeelewa?
Ndio mheshimiwa.
Mkombe, Mkombe.
Naam mheshimiwa.
Muapishe.
Uko sawa kabisa mheshimiwa.
Ebi hatari.
Wewe unaitwa nani?
Cha usiku, cha usiku.
Cha usiku, cha usiku.
Ndio.
Dini gani?
Mkristo.
Mkristo.
Ndio.
Uko sawa kabisa. Shika Biblia hii. Mimi cha usiku, unanisikia?
Ndio.
Mimi cha usiku, cha usiku.
Mimi cha usiku, cha usiku.
Ninaapa kwamba ushahidi huu nitakaoutoa
Ninaapa kwamba ushahidi huu nitakaoutoa
ni wa ukweli tupu.
ni wa ukweli tu.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Tayari.
Haya, cha usiku, cha usiku.
Ndio mheshimiwa.
Karibu. Je, wewe ndio mke wa halali wa ndoa?
Ndio.
Na mlifunga ndoa mwaka gani?
2013.
2013.
Ndio.
Na mna watoto?
Wawili.
Wa kike na wa kiume?
Ndio.
Okay. Mlipokaa kikao mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu takriban 18.
18.
Ndio.
Na wakakupitisha kikao cha familia kwamba wewe utakuwa msimamizi wa mirathi, sio?
Ndio mheshimiwa.
Sawa. Basi sawa, naomba ukakae.
Asante.
Mtu wa pili, mwombaji wa pili anaitwa Okechi Okechi.
Nipo.
Upo? Karibu pale. Mkombe wa Kulichombe.
Namu mheshimiwa.
Kamwapishe.
Unaitwa nani?
Okechi Okechi Winjochele.
Dini gani? Mkristo, Muislamu?
Hapo mimi sina uhakika.
Okechi Okechi.
Yes.
Hii ni mahakama tukufu.
Mimi kikweli kusika vitu ya Nyasaye siwezi, tanyosa tu mkono.
Hairuhusiwi. Wewe dini gani?
Sasa mimi mama yangu Mkristo, baba Muislamu.
Wewe unasali dhehebu gani? Unasali wapi?
Mimi sijawahi kwenda popote.
Hata msikitini?
Wala.
Kwa nini?
Sasa nimeamusi.
Sasa shika zote hizi.
Haya, nyanyua mkono.
Hapo sawa.
Haya.
Kusika kitabu ya Nyasaye unafikiri mchezo?
Mwapishe. Mwapishe.
Mimi Okechi Okechi.
Mimi Winjochele cha Mjwada Okechi Okechi.
Aje, sema majina yako. Bwana, sikiliza, hapa ni mahakamani, umeelewa? Sawa?
Mimi Okechi Okechi.
Ninaapa kwamba
Ninaapa ya kwamba niko timamu kabisa na akili timamu.
ushahidi nitakao utoa hapa ni wa kweli tupu.
Usahidi, kwanza mimi sio saidi.
Wewe upo kama shahidi namba 1.
Mimi kama saidi namba 1 wa kesi ya molasi ya ndugu yangu marehemu, nitasema ukweli na tasimamia mali zake kwa halali.
E Mungu nisaidie.
Nyasaye lokamano winjokoni.
Uko sawa kabisa.
Wewe una ukaribu gani au na marehemu?
Miliemu. Mimi sasa marehemu nikwambie Mheshimiwa Hakimu, aliposaliwa yeye akanyonya titi la mama, kaniachia. Sasa mimi pale aliponiachia, mimi nilinyonya ile titi. Hey, mpaka nikamaliza masiwa yote. Sasa ndio hapo akaja akaenda kuoa huku kwa hii nyako hii hapa. Ameoa hiyo mwanamke, masala yakaanzia hapo. Kaanza kuugua. Huku nyuma alikuwa yuko beta, biashara inasimama vizuri. Lakini alipomleta huyu, walipopata mtoto ya kwanza, huyu mwanamke akang'ang'ania wapate ndoa.
Kwa hiyo nataka kusema kuiambia mahakama tukufu kwamba Chausiku anaweza akahusika katika kifo cha kaka yako.
Kwa teknolojia zingine tunahisi, lakini kwa usahili wa vipimo vya madaktari, kifo yake alitokea ghafla, alimupa chakula huyu.
Na kwa nini uhisi? Okechi Okechi una akili timamu?
Hapo bado wanasayansi wanafanya uchunguzi.
Siku oga inabadilika wakati gani?
Siku si saa 6 mchana.
Ndio siku inabadilika. Unafahamu wewe ni Mtanzania halali?
Inakuwa pale.
Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Tanzania sisi iliungana mwaka 64.
Ilipata uhuru mwaka gani?
Tanzania haijawahi kupata uhuru, mheshimiwa hakimu. Sema hivi muungano ndio uliungana hii Tanganyika na ile kwetu Zanzibar ndio 64.
Haya, ni mwaka gani?
Hiyo najua.
Unajua?
Ila Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961. Kihistoria niko beta. Na ndio maana mali ya marehemu hawezi akasulumiwa na hii nyako.
Umesoma mpaka form ngapi wewe?
Sasa mheshimiwa hakimu, elimu haina haja. Alikuwa
Haya, tuelezee sasa kuhusu mahusiano yako wewe na marehemu.
nini tena? Nimeshaeleza kuwa marehemu aliuawa na samahani. Alifia kwa huyu mwanamke.
Alifia akiwa anafanya nini?
Alikula chakula.
Una uhakika? Haya, naomba uende.
Mheshimiwa hakimu.
Mmekuja na mashahidi?
Ndio.
Tuko nao. Na watasema ukweli.
Karani, Mkombe wa Kulichombe, naomba waite mashahidi.
Ya.
Anza kuita shahidi wa Chausiku.
Shahidi wa Chausiku.
Mahakama ikiwa inaendelea minong'ono, nimeshawaambia kwamba mazungumzo yote yanarekodiwa, sawa, kwa mfumo wa teknolojia. Umeelewa?
Ndio mheshimiwa.
Minong'ono stop.
Shahidi wa Chausiku mheshimiwa.
Mama pale. Wewe ni shahidi wa Chausiku.
Ndiyo.
Mnafahamiana vizuri?
Ndiyo.
Haya, wapishi.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema nani?
Rehema John.
Dini gani?
Ongeza sauti kwenye mic hapo.
Dini gani?
Mkristo.
Mkristo.
Ndiyo.
Uko sawa kabisa. Shika Biblia hii. Nisikilize. Mimi Rehema
Mimi Rehema
ninaapa kwamba ushahidi nitakaoutoa
ninaapa kwamba ushahidi nitakaotoa
ni wa kweli tupu kabisa.
ni wa ukweli mtupu kabisa.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Aya, Rehema, una mahusiano gani na Chausiku?
Ndiyo. Mahusiano yangu na Chausiku ni dada yangu wa damu kabisa. Ametangulia yeye kuzaliwa nikapata mimi.
Na kwa nini uko mahala hapa siku ya leo?
Niko mahali hapa kwa sababu natoa ushahidi, kwa sababu nilikuwepo siku ya kikao, ndio maana nimekuja kutoa ushahidi kuhusu mirathi.
Wamefunga ndoa mwaka gani Rehema?
Ndoa yao nakumbuka ilikuwa 2013.
Aha, basi sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unaiambia mahakama tukufu kwamba Chausiku ni dada yako.
Ndio.
Wewe umeolewa?
Hapana.
Unajua changamoto za ndoa?
Hapana. Ndio.
Unahisi ukaolewa mume wako akishakufa wewe ulisiwe na nani?
Mheshimiwa Hakimu,
Mahakama inaendelea.
Mimi nilisiwe tena.
Mfano sasa ukifa.
Mimi siwezi kulisiwa.
Amuna, yani akifa.
Mimi siwezi kulisiwa.
Kwa sababu gani?
Sababu mimi ni mtu afu vinalisiwa vitu. Mali ndo zinalisiwa.
Wewe ukalisiwa.
Ndio.
Unaomba ukakae. Haya, shahidi wa pili wa Okechi Okechi.
sio wa pili, huyo ni wa kwanza dada yangu, alafu anafuata mama yangu. Mimi nao mbili.
Nisikilize basi. Haraka haraka. Mkombe wa Kulichombe waite shahidi wa Okechi Okechi. Hii ni mahakama tukufu. Ni mahakama ambayo rais wetu ameiboresha kama unavyo, ina mfumo wa kisasa.
Shahidi.
Mheshimiwa Hakimu, hapana, anaanza dada yangu ndo anamalizia mama.
Naomba aende mama karibu.
Naitwa nani mama?
Naitwa Latifa.
Naitwa Latifa. Mbona unasita kutaja jina?
Mbona kama hujiamini?
Unataka kudanganya jina?
Mama yangu amechanganyikiwa, kufiwa na mtu sio kitu ndogo bana. Ona mnamubabaisha.
Nani wewe Okechi Okechi? Mahakama inaendelea, sawa?
Nasema naitwa Latifa.
Naitwa Mshangazi
Mbona ueleweki? Mshangazi au Latifa?
Latifa
Hapo mshangazi imetoka wapi?
maarufu.
Kwa kweli.
Sawa.
Wengi wao wanapenda kuita Mshangazi.
Haya mshangazi. Haya.
Mshangazi. Dini gani mshangazi?
Mkristo.
Shika Biblia hii. Inua juu. Mimi mshangazi
Mimi Mshangazi
ninaapa kwamba ushahidi nitakaoutoa mahakama hii
ninaapa kwamba ushahidi nitakaotoa mahakama hii,
ni wa kweli tupu.
haki ya Mungu ni wa kweli kabisa.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Haya mshangazi. Una mahusiano gani na marehemu?
Marehemu ni mwanangu wa kumzaa kabisa. Miezi 9 nimemlaza hapa tumboni.
Unamfahamu vipi Chausiku Chausiku?
Chausiku yule binti ni mwanamke tu alizaa na mtoto wangu.
Hajafunga naye ndoa?
Ile ndoa bwana ilikuwa sio ndoa. Ilikuwa ni ndoa tu yaani ndoa ambayo ilikuwa imeumbaumba tu na Mungu.
Wanacheti au wanacheti?
Hawana cheti lakini mama akubaliki.
Cheti chao, kile cheti kipo, lakini kwa kweli mimi kwa upande wangu ilikuwa sio chaguo langu.
Aya, tarehe 23 mlikaa kikao cha kuteua wasimamizi wa mirathi akiwepo Okechi Okechi pamoja na Chausiku, sio?
Na mliwapitisha kwa hicho kikao.
Mwanangu ndio nimempendekeza na ndio alipitishwa namba 1.
Unataka kuambia mahakama tukufu kwamba Chausiku alijiweka?
Hapana, mimi ni kwamba alikuwepo kwenye kikao, lakini mimi kabisa nimependekeza na tulipendekeza mwanangu Okechi ndio awe mrithi.
Kwa nini Okechi ni ndugu yake na marehemu? Kwa nini mke wake Chausiku asisimamie mahali za mume wake?
Huyu si ni mzazi tu, hata simamia kwa ni mwanamke.
Na tuna wasiwasi naye.
Mwanamke ana ruhusa gani?
Mahakama inaendelea. Unahisi kwamba ungekuwa ni wewe ukivaa viatu vya Chausiku ukaambiwa hauruhusiwi au hautakiwi kabisa kusimamia mali za mume wako, unajisikia kama mzazi?
Hapana, mimi ngoja nikwambie kitu, tumetofautiana. Mimi niko strong mheshimiwa.
Wewe ni strong. Jina lako linaitwa Strong.
Niko strong. Okay, samahani, mimi niko imara.
Yeah. Imara.
Tofauti na huyu Chiku. Chiku ni mwanamke ambaye hayuko imara.
Sio Chiku Chausiku.
Cha usiku ndio la tunamuita.
Kwa hiyo mwinga wako mjui jina lake?
Kwa ufupi utamwita zoea Chiku.
Mbona kama unamfokea akili?
Simpokei.
Ila
Samahani.
naomba uongee ukweli kabisa na umeapa, sio? Unamtambua Chausiku kama mwinga wako? Je, unawatambua kabisa wajukuu wako?
Namtambua. Wote nawatambua.
Je, unawajua kwamba wajukuu wako ni wangapi?
Wanne.
Na kwa nini wewe wanne?
Ndio uzao wa mwanangu.
Na kwa nini unamkataa Chausiku?
Alikuwa hajatulia.
Kwa nini alikuwa hajatulia?
Na wasiwasi naye.
Na kama wewe unasema hajatulia, kwa nini mume wake alimpenda na akafunga naye ndoa? Je, katika mahusiano yao, katika ndoa yao, ushaona wamegombana?
Alimloga. Hapana.
So walikuwa wanapendana sana.
Walikuwa wanapenda kwa madawa. Alipenda ni mume wangu, mwanangu alimpendea madawa huyu.
Wewe ulikuwa kwenye madawa. Je, unaiambiaje mahakama kwamba na wewe ulikuwa unahusika na Chausiku kupeleka madawa kwa mwanao?
Mimi nimeokoka.
Kwa nini umeokoka?
Mimi nimeokoka, sio mshirikina.
Na kama umeokoka, kwa nini unaiambia mahakama kwamba alikuwa anatumia dawa? Kwa hiyo wewe sio mlokole.
Ni mshirikina huyu.
Kumbe walokole wanajua ushirikina.
Mheshimiwa Hakimu, mama yako anatulesa huyu hapa.
Wewe mahakama inaendelea. Mieka. Utakula ngumi. Mshangazi, naomba uiambie mahakama tukufu ukweli.
Sawa.
Sawa? Marehemu alikuwa anaitwa nani?
Ya Majori.
Kiamajoni. Na alibatizwa wapi?
KKT.
Hospitali gani alizaliwa?
Uganda.
Ilikuwa ni muda gani?
Saa 9 mchana dakika 2.
Saa 9 mchana. Aha. Na unaweza kuambia mahakama siku ya msiba ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ulilia sana?
Mpaka nilizimia.
Ulizimia. Na kama ulizimia, kwa nini leo Chausiku unataka asiwe msimamizi wa mirathi?
Hapana, hawezi. Mwanangu ameacha mali nyingi sana, kusimamia hawezi. Kwa sababu bado ni binti mdogo, alafu watu
Lakini kipindi wanazituma walikuwa pamoja?
hapana kazikuta.
Kazikuta. Mbona kwenye risiti ya vitu inaonekana kwamba Chausiku anajua kabisa paka sehemu vilivyo vitu. Chausiku, unajua asilimia ngapi ya mali za mume wako?
Ndio. 98%.
Unafahamu?
Ndio mheshimiwa.
Una swali la kumuuliza labda mama kidogo?
Asante mheshimiwa. Mama anafahamu kabisa kwamba mimi ni mke halali wa aliyekuwa mtoto wake na tuna watoto tumezaa. Kwa nini anapinga mimi nisiwe msimamizi wa mali za mume wangu wakati mimi ni mke halali na analitambua hilo?
Mshangazi, jibu swali la Chausiku.
Asante ndugu mheshimiwa. Nina sababu kuu za kupinga. Huyu mwanamke mheshimiwa, usimuone kama miwani hiyo. Ni mwanamke mmoja na yaani ni mbaya sana na akili nyingi. Yaani mwanamke huyu amechuma mali za mtoto wangu. Amejenga kwao. Ukifika pale Mbeya mjini Mwanjela tu wenyewe, jina lake kubwa, ukajenga mahoteli makubwa. Leo huyu unaambia nimwachie
Shangazi, taratibu taratibu, acha kupanic.
Na kaka yetu ajui
Sawa?
yani kabisa, eh?
kama hiyo hoteli ni ya huyu, alificha.
Okechi, Okechi, ngoja nikuulize swali. Chausiku si ni mke halali wa marehemu?
Sasa kama ni mke halali wa marehemu, mbona nilipomwambia kuwa mimi nataka nimlisi ili mali za marehemu tusisibiti wote pale, alikataa?
Sio kwamba alikataa kukulisi ndio maana unamchukia.
Mimi sijamchukia.
Mshangazi, naomba ukakae.
Na nyongeza kidogo tu mheshimiwa.
Ipi? Ehe.
Mimi sina hiana na hizi mali.
Sawa.
Mimi nilikuwa na ombi moja tu, kama atakubali alisiwe na mwanangu, tunampa mtoto atashikilia mali.
Yes. Correct.
Asante.
Correct mama. Correct.
Sawa. Kwa mujibu wa mashahidi pande zote mbili, wa muombaji Okechi Okechi pamoja na Chausiku. Sawa? Sasa mahakama imetoa uamuzi.
Tusikilizane vizuri hapa. Mahakama inatoa uamuzi wa Okechi Okechi na Chausiku, mtasimamia mali za marehemu.
Safi.
Sawa? Mtajaza fomu namba 4 ya uteuzi wa warisi wa marehemu. Hivyo basi, kazi ambayo mtakiwa mzifanye, kwanza, Chausiku, unanielewa vizuri?
Safi.
Ndio mheshimiwa.
Kukusanya, kujua mali zote za marehemu. Sawa, kukusanya mali zote za nani?
Ya marehemu.
Za marehemu. Kama kuna madeni muyajue. Sawa?
Yes.
Kama kuna watoto wako nje wakusanyike, wajulikane.
Wanajulikana wako wawili na hao wawili wanne.
Ehe, umeelewa? Na hao wasimamizi, subiri. Ehe, sawa. Tunaendelea. Na wasimamizi sasa nyie mtajaza fomu namba 5 ambayo itaorodhesha mali zote za marehemu. Mali zote za marehemu mnaziorodhesha pale. Umeelewa?
Ndio.
Na pia wasimamizi mtajaza pia fomu namba 6 ambayo itaonyesha mgawanyo wa mali, kwamba una watoto wangapi Chausiku, labda 4, sio kwamba mtaorodhesha zile mali.
Ndio.
Na pamoja na mama mkwe, unaweza kusema mkwe bana nakupa hii, unaorodhesha pale. Umeelewa?
Ndio.
Sijui Okechi Okechi utapewa pale, lakini mkumbuke Okechi Okechi wewe hautapata mirasi hata 100. Sijui kuna gesti, sijui kuna nini, hautapata hata kimoja. Mali zote ziko chini ya mke wa ndoa.
Kwa mimi nafanyaje hapo mheshimiwa? Mimi kazi yangu kusimamia.
Wewe ni kusimamia kama msimamizi wa mirasi, wewe ni msimamizi wa mirasi. Sawa? Mke wa ndoa halali ambaye ni Chausiku, yeye ndiye atasimamia kila kitu chote. Umeelewa Chausiku? Na watoto wasome.
Ndio mheshimiwa.
Umeelewa?
Ndio mheshimiwa.
Ehe. Sasa mimi kama hakimu Ntoronyonyo nawatakia kila la heri. Okechi Okechi na Chausiku,
Yes.
Ndio mheshimiwa.
mkishakusanya mali zote mkaziorodhesha, sawa?
Ndio.
Ehe. Baada ya miezi 6 mtakuja tena hapa, zile fomu bana, hivi na hivi, kila kitu, tunafunga jalada la mirathi. Kuna swali?
Ndiyo mheshimiwa. Kwenye kuolosesa mali za marehemu, kwa sababu huyu mke wa marehemu amesema yeye ni mke halali.
Sio amesema.
Sawa.
Mahakama inamtambua kwamba ni mke wa halali wa ndoa.
Sawa. Je, mali alizochuma na kwa ndugu yangu akajenga kule kwao hoteli, hiyo nayo tunaolosesa?
Na je, kama walishirikiana na mume wake?
Si ndio? Sasa najua nijue hiyo sasa mheshimiwa.
Wewe unataka nini kwenye mirathi ya kaka yako?
Kusimamia mali ya marehemu.
Kwani usitafute vya kwako?
Sasa mheshimiwa, si ndo nasimamia?
Tafuta vya kwako.
Mimi sijataka mali.
Hivi ni vya marehemu na mke wake. Wewe unachohitaji hoteli ni nini? Ni vya kwako. Si tafuta vya kwako. Sio tafuta vya kwako. Wewe mtu amefariki, unataka sasa ndio unufaike hapo hapo sasa. Na nyie watu kama hivi mpo wengi.
Mheshimiwa, mimi nitaka kusimamia mali ya ndugu yangu.
Sio unataka, wewe unasimamia kama msimamizi, sio kuchukua mali. Sijui unaelewa hapo vizuri. Hata kama alikununulia simu, Chausiku ana uwezo wa kukunyang'anya hiyo simu kwa sababu iko chini ya nani? Alikununulia marehemu. Na kama kuna nyumba, labda tu upendeleo Chausiku, kama kuna nyumba aliwajengea na kaa mama kwa upendeleo wake, labda awaachie, lakini ana uwezo wa kuichukua. Nikuo mazima kwa kweli iko hivyo.